Kila goti lazima litapigwa, na ukiangalia mambo yamekuwa ni mengi sana huko barani Ulaya, na hivi ninavyoongea na nyinyi hapa ndugu zangu, leo mwezi wa 11 mwaka 2022 tayari waziri wa mambo ya nje wa Urusi, kiongozi matata huyu ambaye amezunguka mataifa mengi sana kuhakikisha kwamba uchumi wa Urusi unabaki imara kama ulivyo, ambaye rafiki wa karibu sana wa Vladimir Putin, mzee anafanya kazi kubwa sana, sio mwingine ni Sergei Lavrov. Lavrov yeye tayari ameshatua mjini Bari, ametoka katika mji wa Bari tayari kujiandaa na mkutano wa G20 ambao utafanyika hivi karibuni. Amepokelewa basi na watoto wa kike wakikatika viuno na shanga viunoni, wakisema kwamba karibu mgeni umekaribia. Huyu ni waziri wa mambo ya nje wa Urusi, taifa lenye nguvu sasa hivi duniani, taifa ambalo limethubutu kuisimamisha NATO, taifa ambalo limethubutu kuonyesha jeuri wa Marekani, taifa ambalo limethubutu kupambana na manyang'au na wala rushwa, wanyonyaji wakubwa. Vladimir Putin, jasusi wa zamani, kwa kweli ameupiga mwingi. Hata akifa anaweza kusema kwamba hana dhambi. Hata akifa Putin hana dhambi wala hana baya. Kila goti itapigwa huko barani Ulaya. Mambo ni magumu, uchumi umeyumba, maskini wameongezeka, watu wameendelea kutafutana, wamerudi kwenye kuni sasa. Hakuna gesi, hakuna umeme wa kutosha, msimu wa baridi umekaribia, ni mukide mukide. Wasema watu wa kwamba basi kila goti litapigwa kwa sababu wameamua kumchokoza Vladimir Putin. Ugomvi wao na maadui zao wamewahamishia wapita njia. Sasa unakiona cha mtema kuni, inabidi wajibu swali la kwamba kwa nini nyoka hana miguu? Wajibu swali la kwamba kwa nini nyoka hana miguu lakini bado anatembea. Ni wazi kwamba pia jambo lingine la msingi la sekondari, kamanda mkuu wa Ukraine ameonya kwamba hiki sio kipindi cha kufurahia, kwa sababu kuna wajinga wapuuzi wachache, kuna wajinga ambao ni wavivu wa kufuatilia, kuna wajinga ambao wameharibikiwa na propaganda za magharibi, kuna wajinga ambao ni wavivu wa kusoma kwa kina, wameamua kuwa upande wa manyang'au, kuwa upande wa wanyonyaji. Walikuwa wanashangilia punde tu baada ya kusikia zile Ukraine imechukua sijui Kherson, basi watu wakapanda juu ya milima, wakapanda juu ya miti kama nyani, wanashangilia eti ushindi, eti ya kwamba Ukraine kachukua Kherson, wanapiga kelele. Wakaambiwa wewe shika adabu yako, sababu ni mapema sana kushangilia, ni mapema sana kushangilia. Bado Urusi ana nguvu, bado Urusi yuko imara, bado Urusi yuko vizuri. Kwa hiyo katika miji ya Luhansk huko ni mpekeche mpekeche. Katika miji huko ya Melitopol kidogo kuna usalama bado ni mpekeche mpekeche. Katika miji ya People's Donetsk People's Republic bado huko ni mpekeche mpekeche. Katika miji pia ya Zaporizhzhia bado Urusi ameimarisha ulinzi mkali sana. Katika mji pia wa Kherson bado pia Urusi ameimarisha ulinzi mkali sana. Maeneo ya Limani bado kipigo kinaendelea. Maeneo ya Bakhmut bado kipigo kinaendelea. Maeneo ya Postriva bado kipigo kinaendelea. Na makombora na kamikaze imeenda kufanya kazi kote nchini Ukraine, na mpaka sasa hali ya hatari imetangazwa, uhaba wa nishati kwamba mpaka mwezi wa 12 basi Ukraine ipo gizani, hakuna cha umeme, hakuna cha maji, hali bado ni mbaya, ni fulu mtafutano kwenye msako wa mamba, basi kenge hawezi kupona. Na ifahamike ya kwamba Vladimir Putin anapambana na dunia na majeshi ya ulimwengu, hapambani na Ukraine peke yake. Ingekuwa Putin anapigana na Ukraine, basi vita hivi vingeshaisha mapema sana na zengo, vingeshaisha mapema sana ukurungwa, kama alivyotamka Dimitri. Dimitri amesema kwamba Urusi ana uwezo wa kupigana miaka 3 ijayo. Zipo silaha za kutosha, wajiandae tu kisaikolojia. Kinachowauma wazungu ni uchumi wao. Kinachowauma wazungu ni uchumi wao. Kinachowauma wazungu ni kwamba wametoa misaada mingi sana, wametoa pesa nyingi sana, lakini bado Urusi yupo ngangari, bado Urusi yuko imara. Na hata hivyo ni wazi kwamba sera za Urusi za sasa hivi Urusi hawataki hata kabisa, hawataki hata kidogo kupoteza wanajeshi wao kiholela holela. Urusi hawataki hata kidogo kupoteza wanajeshi wao kiholela holela. Kuna baadhi ya watu wasema oh, Urusi asingetoa wanajeshi kule Kherson, ni udhaifu. Urusi ameishiwa, Urusi sina nini. Niwaambieni ya kwamba wanajeshi pia ni watu, sio wanyama. Wanapokuwa wamezidiwa, si jukumu kubwa la serikali ni kuwalinda wanajeshi wake. Urusi anataka ashinde vita kilaini, lakini pia sio kipindi cha kupoteza wanajeshi hovyo hovyo ama kiholela holela. Na misaada imepungua, hatujasikia hata misaada imepungua mpaka sasa hivi nchini Ukraine, na wanaelekea kwenye kipindi cha baridi, japo wajibu matumaini ya kwamba huenda wakakomboa majimbo zaidi. Watakomboaje? Bado hali ni tete. Jambo lingine ni kwamba tumeshuhudia ya kwamba Belarus amepakana na Ukraine. Ukraine ameamua kujenga ukuta. Mpaka wa Ukraine na Belarus ni mpaka wenye urefu wa kilomita 1000. Ni kutoka labda Arusha mpaka Mbeya, ni kilomita nyingi sana. Mpaka huo ambao Belarus, Ukraine imeamua kujenga ukuta. Hawa ndo manyang'au wenyewe, unajenga ukuta kwa jirani yako. Lakini kwamba ndo Ukraine ameanza kujenga ukuta, atajenga ukuta mpaka achoke, sababu kuna sehemu nyingi za ziko hatari. Hata hivyo kuna ambao kama Vladimir Putin ni mbaba kivita huyu, anapigania kilicho chake, kwa maana kwamba hana baya, hana kosa lolote lile. Viva Vladimir Putin. Na kuna wengine wanasema kwamba Putin amejizuia sana kutumia makombora ama mabomu mazito mazito. Angeamua kutumia mabomu mazito mazito, basi hivi tunavyoongea na nyinyi hapa, Ukraine ingekuwa imefutwa katika ramani ya dunia. Habari zingine ni zinginezo na mengine ni mengineyo, kwa sababu tunashuhudia kwamba Benjamin Netanyahu aliyekuwa waziri mkuu wa Israeli amerudi tena. Na nikasema kwamba msiyempenda ekaja, Republican wamerudi tena bungeni, na pia rafiki yao mkubwa wa muda mrefu Benjamin Netanyahu, adui mkubwa wa Irani, adui mkubwa ama kiboko ya maadui ama kiboko ya kundi la Hamasi Mashariki ya Kati, amerudi tena. Kwa ndani ya siku 14 au siku 28 Benjamin Netanyahu anaenda kuapishwa tena kama waziri mkuu wa Israeli baada ya Buffett kufeli kuongoza taifa hilo ambalo limekuwa taifa la michongo michongo, taifa ambalo linalaumiwa sana kwa kuwa Wapalestina kwa kipindi cha miaka 70 tangu mwaka 1947 1948. Kwa ni wazi kwamba Benjamin Netanyahu atakuwa ni mmoja wa waziri mkuu aliyehudumu katika nafasi yake hiyo kwa kipindi kirefu baada ya kuondoka mwaka jana madarakani. Sasa amejipanga upya, amerudi tena. Huyu ndo kichomi cha Israeli, huyu ndo kichomi cha Israeli, cha Irani. Huyu ndo kichomi cha Irani, ana misimamo migumu mno, na huyu ndo kiongozi ambaye huenda anaifanya Israeli iwe pale ilipo leo. Lakini hata hivyo, maana ni kwamba anapokuja Netanyahu madarakani, usitegemee mambo ya kuchekacheka. Ni kiongozi mwenye msimamo, kwa tegemea lolote lile. Yajayo yatakushangaza, yajayo hayafurahishi, ila yajayo yatakushangaza. Wanazengo, mimi sina mengi sana. Yangu ni hayo, mengine ni mengineyo. Kikubwa zaidi ni ajali ya ndege ambazo zimegongana huko nchini Marekani. Kulikuwa na mazoezi ya ndege za zamani ambazo zilishiriki vita vya pili vya dunia, walikuwa wanafanya maonyesho huko nchini Marekani. Kwa bahati mbaya zimekutana huko angani, zimegongana na watu takriban 6 wamepoteza maisha na ndege kulipuka. Hata hivyo, hizi ni taarifa tu nyepesi nyepesi. Marekani una shida nyingi sana, wanasema ya kwamba utahukumiwa kulingana na matendo yako mwenyewe, utahukumiwa kulingana na hatua zako mwenyewe. Hata hivyo, naendelea kusema wazi kwamba Vladimir Putin akishinda vita tumeshinda wote, akishindwa vita tumeshindwa wote, kwa sababu hawa Marekani na Umoja wa Ulaya wakishindwa vita, wakishinda vita, basi watakuja Afrika, watakuja barani Afrika. Kwa ni wazi kwa bado mambo ni magumu, lakini hata hivyo zile taarifa kwamba huenda labda Joe Biden angeongea na rais wa China Xi Jinping, taarifa hizo zimegonga mwamba ya kwamba huenda wasiongee kwa sababu ya usalama. Usalama ni mdogo sana. Na pia vile vile tushuhudia kwamba labda huenda Putin angekuwepo hapo mjini Bali katika mkutano wa G20. Hata hivyo hata kuwepo kwa sababu ya usalama ni mdogo sana. Maandamano huko nchini Madrid, maandamano huko nchini Ufaransa, maandamano huko nchini maeneo yote tofauti tofauti barani Ulaya Kwa sababu uchumi umeyumba, hali imekuwa mbaya, wananchi wanataka mabadiliko. Yote hayo ni kwamba Umoja wa Ulaya ulikuwa umezoea vya bure. Sasa Vladimir Putin amefunga koki, amemwaga mboga, amemwaga na ugali. Ulaya wanatafutana, viwanda vinakufa, ajira hakuna, uchumi umeyumba. Na Uingereza imekuwa taifa la kwanza kabisa kutangaza hali ya kuporomoka kwa uchumi wa Uingereza. Mambo mengine ni mengineo, wanazengo, msisahau kupata kitabu chenu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika na kitabu chenu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu basi duniani. Asanteni sana wanazengo, na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Lakini huko nchini Ukraine kama nilivyosema mwanzo kwamba wana mwezi mmoja tu, mwezi ambao utakaoamua matokeo, mwezi utakaoamua nani anasonga nani anabaki, mwezi ambao utakaoamua hatima ya Zelensky, mwezi ambao utakaoamua hatima ya Vladimir Putin ni mwezi huu wa sasa. Na tutegemea kwamba hakuna makosa mengine madogo madogo yatakayofanyika hapa karibuni, hakuna. Sasa hivi ni kichapo tukiendelee, ni kipondo tukiendelee, acha kila mtu apiganie kile ambacho anaamini ni cha kwake. Urusi ni mtaalamu wa vita, hajaanza leo vita. Itakumbukwa Urusi huyu huyu alipigana vita mwaka 1994, mwaka 1996 mpaka mwaka 2007. Urusi huyu huyu alipigana vita na Georgia mwaka 2008. Urusi huyu huyu alipigana vita na Japan mwaka 1905. Urusi huyu huyu alipigana vita mwaka 1917 mpaka 24. Urusi huyu huyu alipigana vita mwaka 1941 mpaka 45. Urusi huyu huyu alipigana vita 2014 kipindi anachukua Crimea. Urusi hawa hawa walipigana vita mwaka 1795. Ni watu ambao wamezoea vita na hawaogopi kufa. Dimitri amesema kwamba watapambana milele. Amesema kwamba wanao uwezo wa kupigana kwa kipindi cha miaka 3 mpaka 6. Watu msiwe na wasiwasi, mambo ni mukide mukide. Lakini hata hivyo Umoja wa Kimataifa na Marekani na rais wa Uturuki wameendelea kuinsist kwamba watu wakae mezani wazungumze, wayamalize, sababu vita havina mwenyewe na vita havina rafiki na vita havina macho na vita vya tabia ya kuondoka na watu siku zote. Ni wasalimu wote na ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele basi katika Mungu. Asanteni sana Wakurungwa.